Sijamuona bi harusi, hebu ngojeni hapo. Yeye hajaswali huyo, yeye ataka muone bi harusi. Na alivyochichi. Na wewe utachichi unafikiria uko motoni? Swala ngapi hujaswali wewe? Hii siri yenu leo natoboa. Mkiweko shughulini hamswali. Baadhi yenu wengi mnashughulika na shughuli, hususan mtu amemwozesha mwanae wa kike au mwanae wa kiume anaoa. Mwanamke hapo ndo utakapompata yuko tayari ende uchi.
Leo naozesha mwanangu leo, leo ndo leo. Sikufikiria, nilifikiri nitakufa. Nsiwahi kumpa mke mwanangu. Nilifikiria nitakufa, nsiwahi kumpa mume mwanangu. Alhamdulillah.
Yuko uchi huyo na dira lake tu, eti ndo alhamdulillah, na kwapa ziko nje zinatoja maji kama ya betri. Tena hapo ndo mama harusi, hakika mama harusi nywele zimemsimama hivi kama mpunga unachanua. Mama harusi yuko akitizamwa kichaa,
nipo nakuja, washapata halua hao, au wengine washapewa vishati, wanaume washakula.
Wanaume washakula, si ushawalisha wewe, washakuona. Mnajisahau. Na wanaume tunasema wanawake leo siku yao bwana, mke wangu leo jimwage, siku yako leo. Ajimwage mwanamume, huna wivu we, upati pepo we. Eti kaka msikitini, kenda yenu kaka msikitini, subhanallah, alhamdulillah. Ala, unashukuru kwa madhambi uliyopeleka nyumbani kwako? Unamtaja Mungu kwa madhambi uliyopeleka nyumbani kwako? Wewe si ndio uliochukua baby carry ya bonge wewe, ukenda ukaichukua baby carry ya bonge ukapeleka watu warusha roho. Eh? Kileteni hicho kibebi carry, maana siku hizi mnavijua vile. Vigari vidogo vidogo vile. Vigari vya sokoni, vya jikoni, vidogo vidogo, kutafuta mboga mboga sokoni kupeleka jikoni nyumbani. Na ndio vinavyopendwa hivyo. Hata wanawake wakati mwingine wakashati wa umo, wakashaika na busati lao, hao mjini Forodhani wako hawataki darasa, hawataki chochote, wameingizwa umo. Nyie hawa wanawake msiwafanye kama kuku wanaopelekwa sokoni vibaya, mnawadhalilisha. Na wenyewe wanajiona anapendwa, wamevaa. Na mwanamume kaka, mnataka nini? Semeni mnachotaka. Anateremka anauliza, mnataka nini? Wanataka moto, waende motoni wewe na wewe nyote, wao na wewe. Sisi ndo viongozi, tunawapeleka wapi wanawake?